Duniani tumewahi ona vikundi vya kidini vyenye majina makubwa na vinavyoaminika ama kujitanabaisha kuwa vinapigania dini yao, Mungu ama Allah wao. Vikundi hivyo vinatajwa ni kama Al-Qaeda, Al-Shabaab, Waislamu wenye itikadi kali na vinginevyo, ambapo vikundi hivyo huwa vinajitoa muhanga kufa ama kupona kwa ajili ya dini yao na ile imani wanayoiamini, wakiamini wanampigania Mwenyezi Mungu na siku za mwisho watakuwa pema peponi. Sisi hatujui kuhusu hilo kiundani sana kiimani, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania vikundi kama hivyo pia havijawahi kujitokeza, na kama vipo labda kwa siri sana. Ila kwa hili linaloendelea hivi sasa la waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima kuzidi kujitokeza karibu na makanisa yao wakizitaka mamlaka kuwapa uhuru wa kuabudu, watu wengi wameanza kufananisha imani yao na imani za vikundi nilivyovitaja. Kwani waumini hao pia wa kanisa la Glory of Christian Tanzania Church wameanza kuonyesha imani kuu yenye misimamo bila uoga. Na haya yametokea baada ya waumini hao kuonekana kutoliogopa jeshi la polisi na kukubali pia kukamatwa bila kukimbia, wakitaka kupewa haki ya kuabudu. Ila kubwa zaidi ni juu ya maneno yao wanayoyatamka ya kuonyesha kutokuwa na hofu, woga wala wasiwasi, wakiamini wanachokitaka ama kukipigania ni haki yao. Na haya yametokea baada ya waumini hao kuonekana kutoliogopa jeshi la polisi na kukubali pia kukamatwa bila kukimbia, wakitaka kupewa haki ya kuabudu. Ila kubwa zaidi ni juu ya maneno yao wanayoyatamka ya kuonyesha kutokuwa na hofu, woga wala wasiwasi, wakiamini wanachokitaka ama kupigania ni haki yao na wanapaswa kupewa. Tusikilize kwenye video hii waumini hao wakipeana ujasiri. Baada ya kusikiliza, unaweza kuacha maoni yako hapo chini ukiishauri mamlaka ya Tanzania lolote juu ya malalamiko ya waumini hao, lakini pia unaweza kuwashauri waumini hao kwa lolote lile. Sisi ni kazi yetu kukuletea kila lile linalotokea, ili hali hatuvunji sheria. Pia nikukumbushe uhakikishe umesubscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media.
Naitwa Amos, niko hapa kwa neno moja tu na kwa lengo moja tu. Haki siku zote huwa haiombwi. Haki siku zote huwa haiombwi, huwa inachukuliwa na huwa inatakwa. Tumekuja hapa bila ugomvi, bila kutaka haki yetu ya kuabudu. Na nitoe tu angalizo kwamba sisi hapa ni Wakristo kwenye hii nchi tuna uhuru wa kuabudu bila kuvunja kanuni na taratibu za nchi, na hatujavunja kanuni zozote. Hatujavunja kanuni zozote, hatujavunja sheria zozote. Tuko hapa kutaka nafasi ya kuabudu. Hebu waza, kanisa ndio linalosaidia watu, watu wasijiue, watu wasigombane, waishi kwa amani, wasitumie madawa ya kulevya. Lakini kanisa hilo unalifungia leo kwa mambo ya ugomvi yenyewe kwa wawili, jambo ambalo linaathiri taifa zima. Mikoani kule vijijini wamefanya nini? Unafungia watu mpaka kule vijijini, wanajua nini kinachoendelea. Kwa tuko hapa.
Mara ya kwanza tulitangulia tukasema hakuna. Je, tuna uhuru wa kuabudu ama hatuna? Tuna haki ya kuabudu ama hatuna? Na ninaomba hili lizingatiwe. Wakitusumbua hapa tunahamia barabarani. Haleluya! Kwenye Biblia kuna manabii mbalimbali sana. Narudia kama mnanisikia. Kwenye Biblia kuna manabii mbalimbali. Kuna manabii wa uongo, maana yake wa kweli wapo, na kuna manabii waoga, maana yake na wajasiri wapo. Wakati wa Yezebeli, na ndio tulionao hata sasa hivi, mtawala yule Ahabu, nchi ikaharibika, wote manabii wakakimbilia mapangoni. Alimtokeza nabii mmoja Eliya. Akasema mimi siwezi kujificha, akaamua kujitokeza mbele.
Kila mtu namruhusu abudu, ana haki ya kuabudu. Wanataka tukuabudu wapi? Tumeamua hapa hapa. Sasa sikiliza nikwambie, Imamu ametangulia kusema hivi, kila aliyetugusa ni saa ya kufutwa. Nataka isiishie hapa, itembee mpaka mikoani. Haleluya, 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 haleluya! Kamata na ngazi zao, nyofoa kama unamjua jina. Sikiliza nikwambie, nilijua ni maiki mzee, nilijua nimeletewa maiki. Sikiliza nikwambie, Biblia imeandikwa hivi, jina langu analitaja kwenye mambo mabaya, nitakufa lini ili jina langu lipotee? Kumbe kuna uwezekano wa kutajwa. Nataka tuende mbele za Mungu, acha uoga wewe. Tuende kuomba.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.